Licha ya makala mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandaliwa kuhusiana na Freemasonry, leo tumekuandalia makala ambayo inagusia historia ya Freemasonry Tanzania. Wengi tutakuwa tunafahamu kwamba Freemasonry sasa wanajitanua kila kona ya ulimwengu. Vivyo hivyo Tanzania wamekuwa wakikua kwa kasi. Mpaka hivi sasa kuna halls au lodges au mahekalu ya Freemasonry ambayo yanatambulika na yapo sehemu ambazo hazina kificho. Ukiachana na Arusha, Freemason Hall ya Dar es Salaam imekuwa ni moja kati ya Freemason Hall au kati ya majengo ya Freemasonry ambayo yanaonekana sana na yanatambulika sana Afrika Mashariki, kwa sababu jengo hili liko sehemu nyeupe kabisa na liko sehemu ya wazi na limeandikwa kiasi kwamba kila mtu ambaye anapita atafahamu kwamba jengo hili linamilikiwa na Freemasonry. Lakini tukirudi nyuma kwenye historia ya Freemasonry Tanzania, hatuwezi kumwacha aliyekuwa kiongozi wa Freemasonry East Africa na mwenye makazi yake hapa Tanzania, Sir Andy Chande, ambaye amekwisha fariki miaka michache nyuma. Kutokana na mahojiano mbalimbali ambayo alifanyiwa Sir Andy Chande, aliweza kutoa historia fupi ya Freemasonry Tanzania. Sir Andy Chande aliweza kusema alifika Tanzania mwaka 1950, alihamia Dar es Salaam mwaka 1953 na alikutana na watu wengi katika maeneo ambayo aliyofanyia kazi kama vile shirika la reli, bandari na mashirika mbalimbali ambayo alikutana na wafanyakazi mbalimbali ambao walikuwa wakihudhuria vikao vya Freemasonry kwa siri kubwa bila kufahamika. Anadai kwamba baada ya kukutana nao alianza kudadisi mambo mbalimbali na kuuliza uliza ili kujifunza kuhusiana na Freemasonry na kuhusiana na watu wanaofanya vikao vya Freemasonry. Anadai kwamba wakati huo watu hawakuwa huru kuweza kuzungumzia Freemasonry kama ambavyo yeye alikuwa akifanya wakati wa uhai wake. Sir Andy Chande alidai kwamba wakati huo Freemasonry ilikuwa imegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna makundi ya watu ambao walikuwemo katika mahospitali, shule na mashirika mbalimbali, na kulikuwa na kundi maalum la Freemasonry kwa ajili ya matajiri na wafanyikazi wakubwa wa serikali. Lakini kwa wakati huo wengi wao walikuwa ni wazungu kwa sababu Tanzania bado ilikuwa haijapata uhuru. Lakini pia bila kusahau watu wenye asili ya India au Wahindi. Anadai kwamba kundi la kwanza lilikuwa linaongozwa na watu wa Scotland. Makundi mawili yaliyofuata yalikuwa yanaongozwa na Waingereza na kundi la nne lilikuwa linaongozwa na Wahindi. Kundi la nne ndio Chande alijiunga nalo kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na asili ya India. Tofauti na watu wengi wanavyodhani kwamba Freemasonry kujiunga ni rahisi, lakini kiongozi huyu wa Freemasonry ilimchukua zaidi ya miaka miwili kuweza kukubaliwa kujiunga na Freemasonry. Na ilipofika mwaka 1954 akiwa na umri wa miaka 28 aliweza kuapishwa rasmi kuwa Freemasonry. Na wakati huo masharti ya kujiunga Freemasonry yalikuwa lazima uwe na umri wa kuanzia miaka 21 na kuendelea. Kwa mujibu wake, anadai kwamba baada ya hapo ndipo alianza kupenda Freemasonry, ambapo pia alipanda cheo na kupewa nafasi ya kuongoza kundi au tawi la Freemasonry katika nchi nne ambazo ni Kenya, Tanzania, Uganda na Seychelles, na akajiunga na miradi tofauti tofauti ya Freemasonry nchini Uingereza, yakiwemo mahoteli ya kifahari pamoja na kupewa jukumu la kujenga hoteli mpya ya Freemasonry nchini Ghana kwenye mji wa Kumasi ambayo ni ya kifahari sana. Kwa Kwa maelezo yake alidai kwamba Tanzania sio nchi pekee ambayo Freemasonry ilifika Afrika. Kuna nchi ambazo Freemasonry imekuwa kwa kiasi kikubwa barani Afrika, na nchi alizoweza kuzitaja ni kama vile Nigeria, Ghana na Sierra Leone, ambako mmoja ya marais wa nchi hiyo aliyekuwa anafahamika kwa jina la Daudi Jawala aliwahi kuwa Freemasonry. Na anadai kwamba Freemasonry ya Tanzania imekuwa ikisimamiwa na Freemasonry ya Uingereza ambayo iko London kwenye barabara inayoitwa Great Queen Street, ambapo aliyekuwa mkuu wa Freemason ya Uingereza kwa wakati huo alikuwa ni binamu yake wa Malkia Elizabeth ambaye walikuwa wanamuita Grandmaster. Maana yake alikuwa amefikisha degree ya 33. Hiyo ni historia fupi ya Freemasonry Tanzania. Na baada ya hapo Freemasonry imekuwa ikikua sehemu mbalimbali na wanachama wamezidi kukua, na mpaka ilipofika mwaka 2017 na 2018 wanachama wa Freemasonry duniani kote walikuwa wanafikia milioni 400. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta.